Subscribe Ze Sport Show.
Mchezo wetu dhidi ya Mashujaa haujawahi kuwa mchezo mwepesi. Tumeshafunga mara nyingi sana Mashujaa, lakini hatujawahi kumfunga kwa wepesi hata kidogo.
Ahmed Ally ameweza kuzindua tawi jipya la Simba Kurasini Mji Mpya, lakini kwenye uzinduzi huo hakusita kuzungumzia pia mipango ya mechi ijayo dhidi ya Esperance de Tunis. Awali hapa tumeweza kumsikia akizungumzia kuhusiana na mechi dhidi ya Mashujaa. Haijawahi kuwa mechi nyepesi kati ya Simba na Mashujaa na haijawahi kuwa mechi nyepesi ikichezwa iwe Dar es Salaam ama iwe Kigoma. Mara nyingi sana Simba anapata ushindi, lakini ushindi huo anakuwa ameuhangaikia sana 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 sana. Ikumbukwe hata msimu ulioisha Simba alipata ushindi mwembamba sana na dakika za jioni kabisa kule Kigoma, ambapo goli lilifungwa na Steve Jesse Mukwala kwa goli la kona, lilo goli lilozaa utata, wengine wakimlaumu refari, lakini pia wengine wakimlaumu kwamba ni makosa ya kibinadamu, lakini mambo mengi sana yaliweza kuzungumzika kuhusiana na hiyo mechi. Na cha kusisitiza ambacho ni cha msingi zaidi ni kuhusiana na mashabiki wa klabu ya Simba kuweza kujitokeza kwa wingi kunako mechi inayofuata dhidi ya Esperance de Tunis, lakini sio hiyo tu, bali hata mechi na Mashujaa, ili kuweza kuipa support timu yao na pia kuipa nguvu timu yao, kulinganisha kwamba timu yao sasa hivi inaanza kuja kulingana na sajili zilizofanywa na viongozi. Hivyo basi pengine inaweza ikawa ni njia sahihi ya kuweza kuiona Simba mpya kuelekea mechi ya kimataifa. Hawajakata tamaa, lakini pia wana mengi ya kupambania, kwa sababu Ahmed Ally pia amezungumzia kwamba kuna point 9 za kuweza kupambania ambazo wanaenda kuzianza kuzisaka tarehe 1. Ukiwa kama mdau wa soka, ukiwa kama mdau wa Simba Sports Club, basi hii inakuhusu. Toka kaisapoti timu yako kwa namna yoyote ile ambavyo unaweza, lakini pia hakikisha kwamba unaipa sapoti kama alivyosema Ahmed Ally. Na hapa kuna video ambayo ninakuwekea uweze kuiona na kuweza kusikiliza kile alichokizungumza Ahmed Ally kuelekea mechi hii ya Mashujaa dhidi ya klabu ya Simba, lakini pia Esperance de Tunis. Msikilize hapa.
Siku zote Simba na Mashujaa huwa ni mechi kweli kweli, huwa ni mechi ngumu kweli kweli, huwa tunapata upinzani mgumu kweli kweli. Anaweza akajilegeza kote huko alikotoka, lakini akikutana na Simba Sports Club anazikaza kweli kweli. Sasa tuna kazi ngumu siku ya Alhamisi, kwa maana ya kesho, tunatakiwa kwenda kupata ushindi katika mchezo huo. Ushindi wa kesho dhidi ya Mashujaa una maana kubwa kweli kweli kwa upande wetu Simba Sports Club. Kwanza tunapata mazoezi, na sisi tunamuomba Mashujaa aje mgumu vile vile anavyokujaga siku zote, asije kama yule alivyocheza wiki iliyopita, aje akiwa amejikaza kweli kweli, kwa sababu tunataka tupate mazoezi ya maana, twende tukahangaike na Esperance siku ya Jumapili. Kwa hiyo tunataka atupe mechi ngumu ili tujipime barabara kuelekea kwenye mechi yetu ya tarehe 1 mwezi wa pili. Matokeo mazuri katika mchezo huu yana faida kubwa sana kwetu kwenye kuamsha morali, kwenye kutengeneza ujasiri, morali kwa wachezaji na ujasiri kwa mashabiki wetu, ili kuelekea mechi yetu ya tarehe 2 na tarehe 1. Maana yake ni kwamba ushindi tutakaopata kesho Alhamisi ndio ambao utaamsha imani na matumaini japo kidogo kwa baadhi ya mashabiki, na kuitumia imani hiyo na matumaini hayo kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 1 ya mwezi wa pili. Sasa ili tupate matokeo mazuri katika mchezo wetu dhidi ya Mashujaa, Tunahitaji sapoti yenu wana Simba kuelekea katika mchezo huo. Tunahitaji nguvu yenu wana Simba kuelekea katika mchezo huo. Tunahitaji maombi na dua zenu wana Simba, twende tukamfanye vibaya Mashujaa ili tupate ujasiri kuelekea mechi yetu ya tarehe 1 mwezi wa pili.